Wadhukira anna Ibrahima khalila arrahman salawatullahi wasalamuhu alayhi qila lah biayi shay'in ittakhadhaka Allahu khalila. Inasema kwamba Ibrahimu nabii, Ibrahimu annabii, Allah msalie na mtume wetu, aliwahi kuulizwa kwa kitu gani Allah kakufanya rafiki wa karibu kabisa? Qala bi thalathati ashiya, akasema vitu vitatu. Vizingatie vitu vitatu ili na wewe uwe rafiki wa Allah. Maana Allah warafiki zake hawajaisha. Sasa rafiki za Allah ni Ibrahim, Muhammad, mitume wamekwisha, maswahaba. Warafiki za Allah wako wengi, mpaka Allah akasema ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ndivyo marafiki wa Allah, wapenzi wa Allah, wasio na hofu wala wasihuzuniki wala wasio na uoga. Kwa hiyo ili uwe katika jumla ya marafiki za Allah, vitu vitatu Ibrahim alayhi salam alivifanya, nawe vizingatie, uvihifadhi, vihifadhi ili uwe rafiki wa Allah, japokuwa hutokuwa khalil. Pako tofauti ya khalil na walii. Khalil ni rafiki wa karibu sana, lakini hata ukiwa rafiki wa mbali ni rafiki. Hata ukiwa rafiki wa karibu ambayo si karibu sana kama Ibrahimu na Muhammadu, ni rafiki. Vitu vitatu kithiri kwavyo vimemfanya Ibrahimu kuwa karibu na Allah sana. Hivi vitu wallahi ni vitu vikubwa sana na ni vitu vinawezekana, lakini sisi tunajifanya kama hatuwezi. Hiyo ni vya manabii. Manabii walikuwa na mikono miwili, miguu miwili, macho mawili kama wewe. Wamejitahidi na wajitahidi. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, qala Allah. Ambaye atajitahidi tutamuonesha, tutamrahisishia. Vitu vitatu ambavyo Ibrahim alikuwa Khalilur Rahmani kwavyo, visikilize, na ni katika maajabu ya kitabu cha Tanbihul Ghafilin. Ni vile vitu tunasemaga kana kwamba ulipewa zawadi ya sukari, onja wala usiulize. Awaluha, cha kwanza, ma khuyirtu baina amrayni illa ikhtartu alladhi lillahi ala ghayrihi. Kila siku nikichagulishwa baina ya vitu viwili, natazama kile ambacho Allah akipenda na kichukua na cha kile kingine. La kwanza hilo Sheikh. Vitu ni vitu viwili. Mara nyingi kwenye maisha yetu ya duniani tunatokea na vitu viwili, chaguo cha Allah. Kama ni ushauri tunakuwa tunapeana, kama ni ushauri tunakuwa tunatafuta, ni kwa sababu ni vitu viwili baina ya kitu cha Allah na kitu cha ambacho si cha Allah, chaguo cha Allah. Nikutolee mfano ili unielewe. Utakutana mtu anakupigia simu anakwambia, mimi nimemchoka mume wangu. Mimi nimemchoka mume wangu. Kwa sababu gani? Sababu subira imeniishia, ananichokesha. Ni mume wako anasali? Naam. Anafanya shiriki? Hapana. Mzinifu? Hapana. Sasa hapa unachagulishwa vitu viwili, ima kumsubiria mume wako ndicho ambacho Allah anakipenda, au kumwacha mume wako Allah hakipendi. Chagua chenye Allah anakipenda. Subhanallah. Anakuomba pesa mtu, ima umpe, utakosa hela, utapungukiwa hela na uko na mipango yako, au mnyime ufanye mipango yako. Cha wapi cha Allah? Kumpa. Safari, una safari, kuna safari inataka kutokea. Safari hiyo ni ya hija labda. Nikisafiri kwenda hija, nataka kutengeneza nyumba mimi. La wapi Allah analipenda? Kusafiri kwenda hija.
Hiyo ni mifano niko natoa na iko mingi tu. We kila siku ukitokewa na vitu viwili, tazama cha Allah ni kipi anachokipenda, wewe fanya cha Allah. Huyo ndio Ibrahim mpaka akawa Khalilur Rahman. Cha kwanza hicho. Cha pili, wathani mahtamamtu fima takaffala Allahu li fi amri rizqi. La ilaha illa Allah. Sikuwa na stress kwa vitu ambavyo Allah amenihifadhia riziki yangu, riziki yangu. Yani zile habari zinatokea baadhi yetu, mtu anashindwa kusali eti kazini watamfukuza, anakuwa anaziporomoa zote na zilipo usiku. Hizo ni sala gani hizo? Sala za kina nani hizo? Za Kiyahudi. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kwa waaminifu sio sala yao hiyo, wao wanasali kwa wakati. Mtu anatembea anavaa vibaya, watu kwenye mwanamke huyo anavaa suruali, anavaa nguo mbaya mbaya, eti tuko kwenye jamii za makafiri bana. Tukivaa nguo kubwa kubwa zinatutishia, zinawatisha, tunaonekana kama tuko mabedui. Mwanaume anashindwa kuvaa nguo yake ya Kiislamu, eti utanitizama kafiri sana. Mbona wenyewe wanavaa nguo za maajabu, wanatazamwa, mbona wasikie haya? Unasikia haya kuvaa nguo yako ya Kiislamu? Mtu anachukua riziki ya haramu, mtu anakuwekesha pesa unaizulumu, unauza drug, unakula mali ya mayatima, ya misikiti, unamfanyia husda mwenzako kwa sababu ya dunia. Haujakuwa kama Ibrahimu nabii. Mahtamamtu fima takaffala Allahu li fi amri rizqi, nimejua kama Allah yeye riziki amehifadhi, iko kwake riziki yangu, basi mimi sikuwa na stress kwayo, eti kuhangaika na yaani pambana mpaka nakula haramu kwa sababu ya riziki yangu. La, hapana, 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 hapana. Qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq, katika sura al-Isra. Nyinyi, Allah anatuambia nyinyi, anatusota kidole, mngekuwa mmemiliki hazina ya Mola ya Allah, mngebana watu wakafa na njaa. Yani wanadamu sisi tuna stress ya maisha kweli. Na cha maajabu utakutana mtu ukimwambia makadara Allah ameyapanga, sasa kumbe tusifanye, lakini huyo huyo ni mtu hawezi kukubalia kuacha kutafuta riziki, hata isaka mpaka kitaeleweka, na haramu. Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadari ma yasha, katika suratu Az-Zukhruf. Walau basata Allahu rizqa liibadihi, Allah angekunjua riziki, akaiacha riziki, akaimwaga riziki kutoka mbinguni kaba, kila mtu akaona pesa yake ambayo Allah imekadiria mpaka kufa. Yani kama wewe mpaka kufa kwako utatumia mamilioni ya madolari, Allah akakupa yote kwa sasa hivi, la baghaw fil ardh, pangekuwa uharibifu duniani. Tazameni waharibifu wakubwa duniani ni matajiri wenye mapesa, ndio waharibifu wakubwa. Hapana kuwa na stress kwenye riziki, ndugu yangu, hiyo Allah ndio anaihifadhi, wala hawezi kuitupilia. Ukiikosaga ukafa kwa kuikosa, siku yako imeenea, wala huwezi kuipata hata ungetumia nguvu yako. Wathalithu, jambo la tatu limpandisha mapete na daraja juu Ibrahimu nabii. Hili sasa ndugu zangu, lisikilizeni kwa masikio ya roho. La ilaha illa Allah. Ma taghaddaitu wama taashaitu illa ma'a dhaifi, illa ma'a dhaifi. Aha, hapa kwenye chapa yangu kuna kosa, kwenye chapa yangu kuna kosa. Chapa nyingine illa ma'a dhaif, kwenye chapa yangu illa ma'a dhaif. Sikuwahi kula chakula cha mchana wala chakula cha usiku isipokuwa pamoja na mgeni, isipokuwa pamoja na mnyonge.
Hili nasema kwa Ibrahim sana. Alikuwa ikifikia chakula cha mchana anatoka nje kumtafuta maskini, njoo tule. Sisi tunawakwepa na milango tunafunga. Wewe unajua saa ya kula tu. Tu roho roho. Sasa pokea pesa yake. Si kila mtu na kadi yake. Na ndugu yangu, wewe huenda huko mitoni unamshinda Ibrahimu nabii utajiri, lakini alikuwa na kale kadogo anako, hali chakula cha mchana wala cha usiku, isipokuwa enda kutafuta maskini wachangie naye, mnyonge wachangie naye. Leo nakimbia wanyonge. Mtu mwingine anabadilisha namba za WhatsApp. Wanaombaomba sana, mikuki mingi hawa. Mtu mwingine haitiki, unampigia haitiki, au hata kuomba huyu ni mkuki. Mtu mwingine anakuwa ni muongo, yaani wanakuomba unawadanganya. Mtu mwingine anajikasirisha, yaani mtu anakuwekea tu bifu ghafla tu, kwani kwa sababu anajua utamuomba, anakutungia kisa cha uongo tu. Alimuhimu baina yenu pasi kusemeshana. Ma taghadaitu wa ma taashaitu illa ma'a ad-dayf, sikuwahi kula mchana wala usiku isipokuwa nimetafuta mwenye tutachangia naye. Sikuwahi kula peke yangu, nachangia na watu. Kile kidogo ninachokipata nachangia na wenzangu. Wal adha wal amar, watukufu wa Kiislamu, linaloumiza zaidi kuliko hilo, leo kuna watu ambao ni wajibu kwao kuwaruzuku na kuwataamisha baadhi ya watu, hawafanyi hivyo. Mfano, mtu humhudumii mke wako, watoto wako, mtu humhudumii mzazi wako, au yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba, maskini ambaye ameshaingia anga lako, imekuwa ni lazima kumruzuku, humpi, unamkwepa, unamdanganya. Ibrahimu nabii hakuwa hivyo. Na ukitaka kuwa rafiki ya Allah usifanye hivyo.